Unaambiwa bwana, siku zote ama mtu yoyote ule ambaye angeweza kutengana na mpenzi wake ama mapenzi yake angeweza kumshinda, basi angeweza kutapatapa sana na angeweza kuongea vitu vingi sana ambavyo yeye kwake vingeweza kumfariji, lakini pia vingemfanya yeye asiwe mpweke katika maisha yake. Na hapa ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwa mtu mzima Ben Pol Ben Pizzo, ambaye tunajua kabisa kila mmoja amekuwa akijua na kila mmoja amekuwa akisikia ile ndoa kubwa sana ambayo aliweza kufunga na mtoto kutoka kile kipande kile pale cha Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Anerlisa. Lakini kutokana na maneno ambayo ameweza kuandika Ben Pol Ben Pizzo, ambayo watu wengi wameweza kushtuka sana na hawajaamini kama kweli inawezekana Ben Pol na mpenzi wake kweli wameweza kuterminate, kwa sababu the way kitu ambacho ameweza kukisema Ben Pol ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima angeweza kuweka question mark kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe ameweza kushtua watu. Ben Pol bwana aliweza kusema vitu fulani hivi ambavyo kusema za ukweli ni kama vile ni kitu cha kusikitisha sana, lakini pia si cha kusikitisha sana hivyo, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anaonekana kwa sasa hivi ameweza kutingwa sana katika mahusiano yake, na hilo limeweza kujionyesha dhahiri baada ya kusema maneno haya hapa katika Insta story yake. Ushauri wa maana zaidi kuhusu mahusiano ama ndoa utaupata kutoka kwa watu ambao ya kwao yamewashinda. Umenielewa? Yaani unaambiwa bwana, yani yeye anakuambia kwamba ukiwa katika mahusiano ama ukiwa katika ndoa yako, yani ukiwa umefunga ndoa, ushauri mwingi sana na ushauri wa maana sana utaupata kwa watu ambao wao wenyewe hawapo katika ndoa ama ya kwao yamewashinda. Sasa akaendelea kusema, sasa kazi kwako, unataka kuwa na akili nyingi au unataka kulicheza densi lako kwa kadri unavyoliona wewe mwenyewe? Ni kama vile hapa Ben Pol anazidi kuomba ushauri kwa watu kwamba inabidi ufanyeje sasa pale inapotokea sehemu ambayo wewe unaona kama vile ndoa yako inakuchanganya, kama vile mahusiano yako yanakuchanganya. Lakini pia akakwambia kwamba pindi unapokuwa na utata katika ndoa yako ama katika familia yako, basi watu ambao watakupa ushauri wa maana ni watu ambao wenyewe pia ya kwao tayari yamewashinda. So unaweza kuona the way ambavyo binadamu tuko, kwamba mtu anataka kukuforce wewe ufanye hivi wakati yeye mwenyewe ya kwake ama la kwake limemshinda. Au hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa maybe Ben Pol amekuwa akimtupia mtu dongo kutokana na vile ambavyo yeye alikuwa katika mahusiano yake. Lakini watu wengi pia, mmoja kati ya watu ambao ni wambea kabisa, Karima Story, ameweza kuweza kusema kwamba baada ya kuachwa sasa Ben Pol ameamua aongee maneno kama hayo hapo. Watu wengi wamekuwa wakimuonya sana Ben Pol kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi na Anerlisa, na ni kama vile Anerlisa yeye ameweza kumzidi kila kitu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Ben Pol kwamba inatakiwa endelee na kazi zake, lakini pia mahusiano ni kitu ambacho kimekuwa hakieleweki sana. Mnaweza mkapendana leo, lakini pia kesho msipendane tena. Kwa hiyo kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimsisitiza sana Ben Pol kutokana na ile tabia yake ya kuweza kumng'ang'ania sana Anerlisa. So this time tunaona povu linamtoka kutokana na kuterminate kwao na mapenzi yao kuisha. Lakini ndio hivyo bwana, kila lenye ncha basi halikosi, kila lenye parefu halikosi ncha, na ndio maana vitu kama hivyo hapo pia vingeweza kuhappen katika maisha ya kila mtu. Unaambiwa bwana, siku zote ama mtu yoyote ule ambaye angeweza kutengana na mpenzi wake ama mapenzi yake angeweza kumshinda, basi angeweza kutapatapa sana na angeweza kuongea vitu vingi sana ambavyo yeye kwake vingeweza kumfariji, lakini pia vingemfanya yeye asiwe mpweke katika maisha yake.
Na hapa ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwa mtu mzima Ben Pol Ben Pizzo, ambaye tunajua kabisa kila mmoja amekuwa akijua na kila mmoja amekuwa akisikia ile ndoa kubwa sana ambayo aliweza kufunga na mtoto kutoka kile kipande kile pale cha Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Anerlisa. Lakini kutokana na maneno ambayo ameweza kuandika Ben Pol Ben Pizzo, ambayo watu wengi wameweza kushtuka sana na hawajaamini kama kweli inawezekana Ben Pol na mpenzi wake kweli wameweza kuterminate, kwa sababu the way kitu ambacho ameweza kukisema Ben Pol ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima angeweza kuweka question mark kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe ameweza kushtua watu. Ben Pol bwana aliweza kusema vitu fulani hivi ambavyo kusema za ukweli ni kama vile ni kitu cha kusikitisha sana, lakini pia si cha kusikitisha sana hivyo, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anaonekana kwa sasa hivi ameweza kutingwa sana katika mahusiano yake, na hilo limeweza kujionyesha dhahiri baada ya kusema maneno haya hapa katika Insta story yake. Ushauri wa maana zaidi kuhusu mahusiano ama ndoa utaupata kutoka kwa watu ambao ya kwao yamewashinda. Umenielewa? Yaani unaambiwa bwana, yani yeye anakuambia kwamba ukiwa katika mahusiano ama ukiwa katika ndoa yako, yani ukiwa umefunga ndoa, ushauri mwingi sana na ushauri wa maana sana utaupata kwa watu ambao wao wenyewe hawapo katika ndoa ama ya kwao yamewashinda. Sasa akaendelea kusema, sasa kazi kwako, unataka kuwa na akili nyingi au unataka kulicheza densi lako kwa kadri unavyoliona wewe mwenyewe? Ni kama vile hapa Ben Pol anazidi kuomba ushauri kwa watu kwamba inabidi ufanyeje sasa pale inapotokea sehemu ambayo wewe unaona kama vile ndoa yako inakuchanganya, kama vile mahusiano yako yanakuchanganya. Lakini pia akakwambia kwamba pindi unapokuwa na utata katika ndoa yako ama katika familia yako, basi watu ambao watakupa ushauri wa maana ni watu ambao wenyewe pia ya kwao tayari yamewashinda. So unaweza kuona the way ambavyo binadamu tuko, kwamba mtu anataka kukuforce wewe ufanye hivi wakati yeye mwenyewe ya kwake ama la kwake limemshinda. Au hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa maybe Ben Pol amekuwa akimtupia mtu dongo kutokana na vile ambavyo yeye alikuwa katika mahusiano yake. Lakini watu wengi pia, mmoja kati ya watu ambao ni wambea kabisa, Karima Story, ameweza kuweza kusema kwamba baada ya kuachwa sasa Ben Pol ameamua aongee maneno kama hayo hapo. Watu wengi wamekuwa wakimuonya sana Ben Pol kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi na Anerlisa, na ni kama vile Anerlisa yeye ameweza kumzidi kila kitu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Ben Pol kwamba inatakiwa aendelee na kazi zake, lakini pia mahusiano ni kitu ambacho kimekuwa hakieleweki sana. Mnaweza mkapendana leo, lakini pia kesho msipendane tena. Kwa hiyo kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimsisitiza sana Ben Pol kutokana na ile tabia yake ya kuweza kumng'ang'ania sana Anerlisa. So this time tunaona povu linamtoka kutokana na kuterminate kwao na mapenzi yao kuisha. Lakini ndio hivyo bwana, kila lenye ncha basi halikosi, kila lenye parefu halikosi ncha, na ndio maana vitu kama hivyo hapo pia vingeweza kuhappen katika maisha ya kila